Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni kwa ibada hii takatifu, sadaka ambapo tunakumbuka sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa muda wa siku tatu, na itakuwa ni sadaka moja. Kumbuka leo kwamba Kristo aliandaa karamu na wanafunzi wake na akaanzisha sakramenti ya Ekaristia na akawateua wanafunzi wake kuwa mapadri. Katika sherehe hiyo pia alionyesha jinsi ya kuhudumia wengine alipoosha miguu. Kesho huwa tunakumbuka Kristo akihukumiwa, akiteswa, akibeba msalaba na kutundikwa juu ya huo msalaba na kutoa uhai wake kwa ajili ya kuokoa ulimwengu mzima, kutuokoa sisi ambao wanapenda. Jumamosi Kuu tutakuwa tuna huzuni, kumbuka kuhuzunika kwa sababu ya kifo cha Bwana wetu, na tutakuwa na misa ya mkesha ambapo tutabariki moto, tutawasha mshumaa, tutafanya upya nadhiri zetu za ubatizo na tutaanza kusherekea ufufuko wa Bwana. Na climax ama kilele itakuwa ni siku ya Jumapili, siku ya Pasaka. Hii sadaka yote ni moja. Vizuri tukifuatilia na tukijitoa kama vile Bwana Yesu alijitolea na akatupenda. Kwa sababu anatupenda, ametuarifu yote ambayo tunastahili kujua kutoka kwa Baba. Leo anatuonyesha upendo anapoandaa karamu pamoja nasi, tuosha na kututuma. Tujute dhambi zetu, tujiandae vema, tuwaza juu ya amri 10, tuone mahali tumemkosea Mungu, tumekosea jirani, tumekosea nafsi zetu, ili tujitayarishe vema kwa maadhimisho haya makuu ya Pasaka. Kumngamia Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie, Bwana. Bwana utuhurumie.
Utuhurumie Kristo. Kristo, Kristo, utuhurumie Kristo. Kristo, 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 utuhurumie. Bwana utuhurumie Bwana. Bwana, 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 utuhurumie Bwana. Bwana, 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 utuhurumie. Kwa Mungu mbinguni, utukufu Mungu mbinguni na amani duniani, watu wa mapenzi mema. Utukufu Mungu mbinguni na amani duniani, watu wa mapenzi mema. Mwana wa pekee, mwana wa Babaye Bwana Mungu mbinguni na amani duniani, watu wa mapenzi mema. Makosa yetu tuhurumie, tusikilize Bwana. Kwako Mungu mbinguni, amani kote, watu wa mapenzi mema. Kwa Baba unakoketi, Mtakatifu mkuu, tuhurumie Bwana. Kwako na amani duniani, watu wa mapenzi mema.
Tuombe. E Mungu, tumekusanyika ili kuadhimisha karamu takatifu sana ambapo mwanao kabla ya kutolewa afe alilikabidhi kanisa kwa karne zote sadaka mpya na karamu ya upendo wake. Tunakuomba utujalie tupate kuchota katika fumbo hili kuu utimilifu wa mapendo na uzima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amen.
Neno lake Mungu niliweke mbele. Ah, ah. Neno lake Mungu niliweke mbele. Ah, ah. Ah, niliende mbele, neno la wokovu. Ah, ah, ah. Ah, niliende mbele, neno la wokovu. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Neno lake Mungu, neno la amani. Ah, ah. Ah, niliende mbele, neno la amani. Ah, ah, ah. Ah, niliende mbele, neno la wokovu. Ah, ah.
Somo katika kitabu cha Kutoka. Siku zile Bwana alisema na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa kwenu mwanzo wa miezi. Mtaufanya kuwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu, kila mtu amtwae mwana-kondoo jamaa kwa jamaa, mwana-kondoo mmoja kwa kila nyumba moja. Kama jamaa ina watu wachache wasioweza kummaliza mwana-kondoo, mtu ashirikiane na jirani yake aliye karibu na nyumba yake, kwa kadiri ya hesabu ya watu. Mtapima kadiri awezayo kula, kila mtu kwa kujua hesabu ya watu watakaokula mwana-kondoo. Mnyama atakuwa asiye na kilema, dume wa mwaka mmoja. Mtamchagua kati ya kondoo au mbuzi. Mtamweka mpaka siku ya 14 ya mwezi huu. Hapo watu wote wa mkutano wa Israeli watamchinja saa za jioni. Watachukua damu yake na kupaka juu ya viimo viwili na kizingiti cha mlango wa nyumba Ulia. Usiku huo huo italiwa nyama hiyo imeokwa kwa moto. Italiwa pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga chungu. Mtamla hivi: viuno vyema vimefungwa, mmevaa viatu vyenu miguuni, fimbo zenu mkononi. Mtakula kwa haraka. Hiyo ndiyo Pasaka ya Bwana. Usiku huo mimi nitapita katika nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wa wanyama. Tena miungu yote ya Misri nitaiadhibu. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itawasaidia kutambulisha nyumba mnamokaa. Nitakapoiona damu hiyo, nitawapita, nanyi hamtapatwa na pigo la kuangamiza nitakapoipiga nchi ya Misri. Siku hiyo mtaifanya kuwa siku ya ukumbusho, nanyi mtaiadhimisha kama sikukuu kwa heshima ya Bwana. Katika vizazi vyenu vyote mtaifanya iwe sikukuu milele. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Kikombe tunachokibariki
Tunachokibariki
ni ushirika katika damu ya Kristo.
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristo. Nimrudishie Bwana mimi kwa ukarimu wake wote alionitendea. Nitakiinua kikombe cha wokovu na kuliita jina la Bwana. Kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristo. Lina thamani kubwa machoni pa Bwana kifo cha watakatifu wake. Mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umenifungua vifundo vyangu.
Tunachokibariki ni ushirika katika Kristo.
Nitakutolea dhabihu ya shukrani
Kibariki.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, niliyowakabidhi ninyi ndiyo niliyopokea mimi kwa Bwana, yaani usiku ule alipotolewa, Yesu alitwaa mkate, akaushukuru, akaumega, akasema, "Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Kadhalika akatwaa kikombe baada ya kula, akasema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnapokinywa kwa ukumbusho wangu. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza kifo cha Bwana hata atakapokuja." Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Shangilio la Injili. Amri mpya nawapeni, asema Bwana, kama mimi nilivyowapenda, nanyi pia mpendane.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Ilikuwa kabla ya sikukuu ya Pasaka. Yesu alijua ya kuwa saa yake imewadia ya kuondoka ulimwenguni hapa kwenda kwa Baba. Naye kwa kuwa aliwapenda watu wake waliopo ulimwenguni, aliwapenda mpaka mwisho, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Shetani amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote nia ya kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba ameweka vyote mikononi mwake na ya kuwa ametoka kwa Mungu na anakwenda kwa Mungu, aliinuka kutoka mezani, akaweka kanzu yake kando, akachukua kitambaa cha kitani akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika chombo, akaanza kuiosha miguu ya wafuasi na kuifuta kwa kitambaa alichojifunga. Alipokuja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wataka kuniosha mimi miguu? Yesu akajibu akamwambia, sasa hauelewi nifanyalo, lakini baadaye utalifahamu. Petro akamwambia, wewe hutaniosha miguu mimi hata kidogo. Yesu akamjibu, nisipokuosha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono na kichwa. Yesu akamwambia, aliyekwisha oga hana haja ya kunawa isipokuwa miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Baada ya kuosha miguu, alivaa tena nguo zake, akaketi mezani, akawaambia, Je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Mwaniita mwalimu na Bwana, tena kwa haki, maana ni hivyo. Basi kama mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha miguu, imewapasa ninyi pia kuoshana miguu, kwa maana nimewapa mfano ili nanyi mtende kama mimi nilivyowatendea. Ndugu na dada katika Kristo, hii ndiyo habari njema ya wokovu wetu. Sifa kwako e Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Mungu ni mwema. Waswahili husema hayawi hayawi huwa, ama kuna mambo ambayo sometimes yanaonekana yakiwa impossible, lakini kwa neema ya Mungu yanapata kuwa. Tumekuwa na muda wa siku 40 ngoja kipindi hiki, labda tuliona kama ni siku nyingi, lakini zimefika. Siku ya leo huwa inatamatisha siku za Kwaresma na inaanzisha kipindi cha Pasaka, na hiki kipindi cha Pasaka kinachoanza leo hii kina siku tatu maalum ambazo zinaitwa Easter Triduum. Ya kwanza ni hii ambayo tunaadhimisha leo hii, na hii siku ilianza asubuhi na Christmas. Ni desturi kwamba maaskofu na mapadri, watawa na Wakristo wanaotaka wanahudhuria misa na askofu asubuhi. Tulikuwa nayo kule Holy Family Minor Basilica. Unajua kwa nini tunaita Minor? Inaitwa Minor Basilica kwa nini? Kwa sababu Major Basilica Holy Family Major Basilica iko Roma. Yetu ni haina basilika, lakini bado ni basilika. Basilika ni mahali kuna kiti cha askofu. Katika misa hiyo huwa tunasherehekea sikukuu ya mapadri. Kwa hivyo ilikuwa ni sikukuu yetu na ni siku ya kuweka upya yale ambayo tuliahidi Mungu, siku ya ordination. Na siku hiyo tulifanywa kuwa ministers wa neno na sakramenti. Na sakramenti zote zinakutana mahali tunaadhimisha Eucharist, Eucharistia. Ndiposa wanafundisha Eucharist is the source and the summit of our Christian lives. Tunabatizwa ili tutayarishwe kwa sababu ya Eucharistia. Tunapewa kipa imara ili tuongezewe nguvu ya kuwa mashahidi, askari wa Kristo. Tukiendelea kulishwa, tunaungama ili tutayarishwe kupokea. Tunaona wagonjwa na wanapakwa mafuta ili wapone na wanapokeshwa. Mapadri wanazaliwa ili wawe wanaadhimisha ibada hii takatifu ya misa. Hivyo leo hii tuliadhimisha sikukuu ama sakramenti ya Eucharistia na upadri. Hatuwezi kuwa na Eucharistia bila mapadri, na hatuwezi kuwa na mapadri kama hawajazaliwa. Kwa hivyo sakramenti pia ya ndoa ni muhimu. Usipofunga ndoa utafika kwenye meza ya Bwana. Sasa tunasema Eucharist is the source and the summit, mwanzo na kilele cha maisha yetu ya Wakristo. Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Kristo ambaye tumesema ni rafiki yetu, ametufundisha mambo yote kupitia kwa neno hili na ametuteua na tumebatizwa katika jina lake. Na katika ubatizo wetu, kumbuke, hata tukisherehekea leo hii sikukuu ya mapadri yetu inaitwa ministerial priesthood. Kuna common ama general priesthood ambayo mnashiriki. Mnakumbuka waziwazi wakati ubatizo tunapewa three main ministries, ile ya kuwa makuhani, manabii na tunakalishwa chini kama wafalme. Sisi si watu hivi hivi, tuna ministries tatu. Mara kwa mara tumerudia kusema hata hapa kwetu nchini ni vigumu kuona mtu amepewa ministry mbili ama tatu. Si wanapewa moja moja ili upeperushe hiyo bendera vizuri. Si tunapewa ngapi? Tatu. Tunajivunia basi kuwa Wakristo. Ili tuwe Wakristo na tubatizwe, huwa tunapakwa mafuta. Katika misa ya leo, askofu alibariki mafuta ambayo yametolewa kwenye olive tree. Huo mti wa olive, mkumbuke wakati Mungu alipokuwa anabatiza ulimwengu wakati wa ile mvua kubwa, ili wajue kwamba mvua imeisha, walituma dove ikakuja imebeba kwa beak, kwa mdomo wake, an olive branch. Hiyo olive pia inazalisha mafuta, na mafuta hayo ni ya aina tatu. Na yale mafuta yanaitwa ya catechumen ambayo yanapakwa wale ambao wanabatizwa, na yanapakwa wapi? Kwenye kifua.
Hapa kwenye kifua ndani kuna delicate organs, heart included. Na mshaambiwa tena, ukiangalia hata kwa wanajeshi wakienda vitani huwa wanaweka bulletproof wapi? Hapa tu kwa chest, wa prevent the delicate organs, na wanaenda kifua mbele. Sisi pia tunapakwa mafuta kwenye kifua, na katika mpako huo tunajazwa na Roho Mtakatifu na vipaji vyake ngapi? 7. Na tunarudiwa baadaye kupakwa mafuta wakati wa kipaimara. Siku hiyo ya ubatizo pia tunapakwa mafuta ya chrism hapa kwenye uso. Mtu ni uso, face. Ndio maana wakati watu walikuwa wanavalia mask haungetambua mtu vizuri. Tunapakwa mafuta kama vile tumesema, haya mafuta yanatupatia an indelible mark ambayo haiwezi vutika, na kuwa wafalme, makuhani na nini? Prophets, priests and kings. Hayo hayo mafuta yanapakwa mtu wakati wa kipaimara, yanapakwa mtu wakati wa ordination, tunapakwa kwenye viganja vyetu, na maaskofu kama wale tutakuwa na wao siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 4, na mmealikwa kule St. Mary's Msongari, tuna maaskofu wawili wapya. Mafuta hayo hayo tu ya chrism wanapakwa. Kuna mafuta mengine mpako wa wagonjwa, sio mafuta ya kumaliza mtu ama ya kusidikisha mtu, ni mpako wa wagonjwa, ni mafuta ya kuponya. Yeyote ambaye ni mgonjwa anayehitaji anapakwa hayo mafuta. Kitendo cha kupakwa mafuta ni kizuri sana sana. Kina mama wanaelewa mambo ya mafuta. Ukipakwa mafuta, si unakuwa ngozi yako ina shine. Unapopaka mtoto wako mafuta, si anasikia vizuri, amependwa. Hivyo hivyo tu tunapopakwa mafuta kwa jina la Bwana, tunataka wafuasi wa Kristo wajue kwamba wanapendwa, na kitendo hicho cha kupaka kinatuliza mtu. Ni Roho wa Mungu anakutuliza. Ukihitaji mafuta ya wagonjwa, kama una homa, uje ulize, unaweza pakwa. So leo hii tunaadhimisha sikukuu ya mapadri na sikukuu ya Kristo kuanzisha sakramenti ya Ekaristia. Tunahitaji mapadri ili watusaidie kusherehekea ibada za misa, ambapo tunapata nafasi ya kuita Mungu aingie katika mifano ambayo tunakuwa nayo ya divai na mkate. Yesu alisema tuwe tunafanya hizi ibada kwa kumkumbuka, na tunageuza wakati wa consecration, mkate unakuwa mwili wa Kristo, divai inakuwa damu ya Kristo. Kristo alijua hata akituacha tutakuwa tunamkumbuka, kwa sababu kila wakati, kila siku isipokuwa kesho, tunasoma misa, tunafanya hiyo sadaka na tunapata mwili na damu ya Kristo. Alifahamu kama ilivyo desturi yetu, we become what we eat. We become what we eat. Ndio maana ukiangalia kwa mankuri Tukiongea mambo ya balanced diet, kuna vyakula vya kujenga, vya nguvu na vya tengeneza. Na Mungu wetu mshaarifiwa tena, alitayarisha huu ulimwengu na akatupatia vyakula vya kila aina viwe dawa. Na nikiwakumbusha, vyakula vingi ni dawa. Ukiangalia kitu kama maharagwe yanafanana na figo. Watu wakiwa na shida ya figo wanakula nini? Maharagwe. Ukiangalia kitu kama carrot, carrot ukikata hivi across ina layers zinafanana jicho. Ukitaka kuona vizuri unaambiwa ukule nini? Carrot. Kuna vyakula kama tomatoes, nyanya, ukikata inafanana na heart, inatengeneza heart. Hata grapes, ukishika grape hivi bunch kubwa inakaa shape ya heart. Vyakula vingi, ungekuwa na time ungeelezea. Vyakula vingi ni dawa. Ekaristiya tunayopokea hapa pia ni dawa. Mtakatifu Agostino anasema Eucharist is food for immortality. Ndiposa unalishwa kama dawa. Anayekulisha anaitwa father, ni mzazi. Kazi ya mzazi si ni kulisha, si ni kuchunga, si ni kuelimisha. Sisi tulipokuwa mapadri tulikumbushwa tumechukua majukumu ya Kristo, sanctifying his church, teaching his people and governing his church. Na tunafanya haya yote tukiwa kwa pamoja. Ndio maana somo la pili lilisema kombe tunachobariki, mkate tunaomega unaleta umoja wetu kama Wakristo. It is our spiritual food. We all need this spiritual food as we carry on with our journey. Fanya juu chini ili tufike hapa kwenye meza ya Bwana. Kama unajihisi una dhambi, ni kutubu tu. Si tumekuwa tukipanga maungamo huku. Ingawa sisi ni binadamu, tunaanguka tukiamka. Can confess any time. Na watu labda walikuwa wanataka maungamo, wamenisimamisha pale, siwezi sikiza labda wakati huu, lakini tunaweza sema kesho we can set it up apart maybe an hour, kutoka kitu saa 2 mpaka saa 3. Mwenye angependa kuungama si anaweza kuja pia Jumamosi saa ngapi? Misa ya Jumamosi ni jioni. Mtu akitaka pia asubuhi ama jioni, kabla ya misa ya jioni, anaweza pata wakati wa maungamo. Lakini niwakumbushe tena, hii siku yetu inatukumbusha pia hata mapadre ni binadamu. Binadamu, we need disposition even before we listen to confessions. Inaweza kuwa pia una mawazo na kitu kinakusumbua. Na padre mmoja aliniambia alikuwa amekasirishwa na Wakristo aliyokuwa anahudumia, na walikuwa wamempeleka mpaka kwa askofu kumwekelea maneno. Sasa jioni moja Mkristo mmoja akamuomba maungamo. Kwa kukasirika akasema hana. Akasema sina nini? Maungamo. So ni vizuri muendelee kutuombea na tushirikiane ili hizi sacraments ambazo tumepewa nafasi ya kusherehekea zitusaidie kumkaribia Mungu na kuboresha imani yetu.
Mengine ambayo tunasherehekea leo hii ni kwamba kabla ya karamu, Yesu Kristo alivua mavazi yake akawaosha wanafunzi wake wote 12, na tutarudia hicho kitendo hapa, ni symbolic kuonyesha kwamba sisi sote tuna nafasi ya kuhudumu, wakubwa kwa wadogo, waume kwa wake, sote tuna nafasi hiyo. Alipokuwa anawaosha, is interesting kwamba aliosha pia paka Judas, huku akijua atamsaliti, kwa sababu Mungu anatupatia hiyo nafasi kila wakati. Hata maadui aliwaosha, hata waliomsulubisha aliwasamehe. Tuseme tena ni kitendo cha kuonyesha utumishi. Kristo mara kwa mara anasema alikuja kuhudumu, si kuhudumiwa. Although it's also good to be served, alisema amekuja kuhudumu. Na padre mmoja ambaye ni rafiki yangu, classmate, kila tukisoma hili somo huwa nakumbuka. Nilimuuliza siku moja, sasa ukienda kwa jeshi na ni padre, huwa unafanya nini sana sana? Nasema wanajeshi wakifanya mazoezi, wakienda vita, mara kwa mara wanaumia sana, hata miguu. Sasa jioni kazi yangu, bali na kuomba na wao, huwa nawaita moja moja, ninaketi chini, ninawaangalia miguu. Kuna wale wamepata vidonda, naweka bandages na dawa. Kuna wengine ninawaosha. Kristo aliosha wanafunzi wake wote. Umesikia Peter akisema ati hataki kuoshwa. Akaambiwa nisipokuosha huwezi kuwa wa ushirika na mimi. Hata sisi tukubali Kristo atuoshe in and out ili tuwe wa ushirika na yeye. Kubali kutubu dhambi zetu, kubali afukuze kila aina ya uovu ndani yetu. Tembea hii safari pamoja, endelea kumshukuru Mungu upendo wake kwa kutulisha hasa katika maisha yetu ya kiroho, sababu Ekaristia ni chakula cha kiroho. Vyakula vingine tunakula zinasaidia miili, lakini hiki kinasaidia roho zetu. Na kila unapopokea unakuwa na ile hamu ya kupokea tena na tena. Huwezi feel hicho chakula vile wanasema you cannot get used to the Eucharist. Vyakula vingine unaweza kuwa used to. Hata kama unapenda chapati, unaweza kula chapati every day, utasikia hiyo chakula unahitaji kubadilisha. Hata kama unapenda githeri, unaweza kula githeri every day. Watu wapendi githeri. Hata kama unapenda samaki, nyama, whatever you like, hata kama ni kuku, ukikula every day that same food, you feel like changing. But tunapopata hiki chakula cha kiroho, inatupatia hamu ya kupokea tena na tena, sababu ni Mungu wetu mwenyewe ambaye tunapokea. Basi kabla ya kumpokea na kumwabudu, sababu tutakuwa baada ya misa hii na kipindi kichache kumwabudu Yesu Kristo katika Ekaristia. Tumtazame, umuone, umwangalie kama vile ungependa kuangalia mpenzi wako. Muongeleshe, mwambie maneno yote kama vile ungependa kuambia mpenzi wako. Alafu ifika wakati wa pokea, tutamguza, umguze tu vile unataka, kwa ulimi ama kwa mikono. Mungu wako na nakupenda. So kabla haya yote, wale ambao wametayarishwa kusimamia wenzetu kuoshwa miguu, siwakaribia hapa mbele.
Natumia sincha. Eh? Natumia sincha.
Kutoka hapo ni nini?
Hmm? Kutoka hapa tunaendelea. Tunaendelea na sala za waumini because kunazo.
Sawa. Zetu kati yetu huyu. Tuanze na ndugu zetu, maombi ya moja wao, mapendo Yesu ya kweli, tukipenda wenzetu kati yetu Mungu. So far so good. Tumeonyesha mfano kama Kristo alivyoonyesha. Huduma ni kwa wote, na sisi tuwe tayari kuhudumia wote kama vile Kristo alihudumia wote bila ubaguzi. Shukuru wale those who are related with those ambao tumeosha, miguu yao imewekwa vizuri, si chafu. That's why tunasema ni symbolic. Keep it up. Muendelee pia kuhudumu. Tusimame kwa sala. At the Last Supper, on the night he was betrayed, our Savior washed the feet of his disciples and entrusted to his church the memory of his death and resurrection, to be celebrated everywhere, forever, in communion with the whole church. We express our gratitude to God for his gifts. Lord, bless your people.
For our Pope, our Bishop, priests and deacons, called to minister well to them, that following the example of Jesus, wash the feet of his disciples, they may truly love the faithful entrusted to their pastoral care. We pray.
Lord, bless your people.
For the seminarians who are preparing for ordination, that through study and prayer they may get closer to the Lord and live in their daily life the art
Bless your people.
For our catechists and all those who serve our Christian communities, that strengthened by the Eucharist, they may devote their time and energy to the spiritual growth of their brothers and sisters. We pray.
Lord, bless your people.
For our Christian politicians and civil leaders, that they may keep the example of selfless love of the Lord before their eyes as they carry out their duties and responsibilities. We pray.
Lord, bless your people.
For the poor and those who are oppressed by sickness or loneliness, that they may receive comfort and love both from the Lord, present in the Eucharist, and from ourselves. We pray.
Lord, bless your people.
For all the people who out of love have washed our feet as the Lord did, that they may be blessed in a very special way for the love they have shown to us. We pray.
Lord, bless your people.
For our Christian community, that the celebration of the Easter Triduum may lead us to share in the suffering of Christ in order to experience the power of his resurrection. We pray.
Lord, bless your people.
For all of us gathered here this evening, that our celebration of the Eucharist may lead us to be loving persons, to welcome Christ in the poor, and to place ourselves at the service of brothers and sisters. We pray.
Lord, bless your people. Father of mercy, hear the prayer of your people, and with the strength that comes from the Eucharist, guide us in your ways until the day we come to the eternal banquet in heaven. Through Christ, our Lord and Savior. Amen. Imetosha.
Yetu Baba, ipendeze upokee. Mwenyezi Mungu abariki hizi t-shirts na watakazozivaa kama ushers. Mungu awavike pia neema na utakatifu, wakikusudia kuwa na mipango mizuri katika liturujia zetu. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Thank you. Salini ili sadaka hii yetu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba utujalie tushiriki kwa heshima mafumbo haya, kwani kila tunapoadhimisha ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inatimizwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, Shukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipokuwa anakula pamoja na mitume wake katika karamu ya mwisho, alijitoa kwako kama mwana kondoo asiye na doa, sadaka iliyokubalika ya kukusifu kikamilifu, ili kudumisha kwa karne zote ukumbusho wa msalaba uletao wokovu. Kwa njia ya fumbo hili takatifu unawashirisha na kuwatakatifuza waamini wako, ili wanadamu wote walioenea katika dunia nzima imani moja iwaangaze na upendo mmoja waunganishe. Kwa hiyo sisi tunajongea meza ya sakramenti hii ya ajabu, ili tukijazwa na wema wa neema yako tugeuzwe kuwa na hali takatifu ya mbinguni. Kwa sababu hiyo viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya, nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tunakutukuza tukisema bila mwisho. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akikitoa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutangaza ufufuko wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye tufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako na watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele yako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara ya upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Filipo, msaidizi wake Daudi, pamoja na maaskofu wote, waklelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote, popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia kama Joseph Kuria, wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Tabernacle ĩrĩa yarĩ kũrĩa yathire kũ?
Ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya chapel.
Ya mbaũ.
Ĩho ĩkũrĩa igũrũ.
Igũrũ kũ?
Gũkũ chapel.
Nĩkuo tũgũtwara icio?
Ĩĩ, nĩkuo tũgũtwara.
Okay.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kupata uzima wa milele.
Yesu Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altare yako. Nasadiki kwamba nitakuwa sistahili mwili wako na damu yako pamoja na roho yako udhaifu wangu. Nasadiki kwani ni wewe uliyejieleza. Yesu mwema, nakuabudu katika hostia takatifu, na kuungama liwe mwili wako na damu yako, na kunyenyekea na kutolea heshima na chochote changu. Bwana wangu, sistahili uingie kwangu, kwani mkosefu mimi, nakuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, nipate kukupokea kwa moyo mwema. Ee Mungu, umenifunga katika sakramenti ya Ekaristi kwa sababu umenipenda mno. Unitie moyo wa kukupenda sana vile vile unavyonipenda. Amina.
The body of Christ. The body of Christ. Mwili wa Kristo. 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 Mwili wa Kristo.
Wa Kristo. Mwili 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 wa Kristo.
Amen.
Mwili wa Kristo. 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 Wa Kristo. Wa Kristo.
Amina.
Wa Kristo. Wa Kristo. Mwili wa Kristo. Wa Kristo. Mwili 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 wa Kristo. Wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Wa Kristo. Mwili wa Kristo. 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 Mwili wa Kristo.
Amina.
Wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Wa Kristo. Wa Kristo. Mwili wa Kristo. Wa Kristo. Amina. Wa Kristo. Peana mshumaa ubebe.
Bwana Kristo ututakase. Mwili wa Kristo utuokoe. Damu ya Kristo itutakase.
Haki ya kwako ya Kristo yatosha. Ruhusa ruhusu uyazidishie. Ee Yesu mwanao, nisikilize. Katika madonda yako utufiche. Usikubali utendwe nao, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Hii mishumaa tuweke pale mbele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, kama vile tunavyotiwa nguvu na karamu ya mwanao hapa duniani, vivyo hivyo utujalie tustahili kushiba katika karamu ya milele, anayeishi na kutawala daima na milele. Msifu Yesu Kristo. Tena baraka ya mwisho tutapata kupitia kwa Ekaristi Takatifu, tumia hii monstrance. Wakumbushe tena, leo tumeingia kipindi cha Easter Triduum. Tumemaliza Kwaresma, tulianza kwa misa ya Chrism, kabarikiwa mafuta tunayo kwa wingi. Mapadre wakakumbushwa wameitwa kwa sababu ya hizi sakramenti mbili, kuadhimisha Ekaristia Takatifu na hii ya huduma kama mapadre. Na Kristo akaosha miguu akionyesha mfano wa watumishi. Askofu alitukumbusha leo mapadre na sisi wote, kila tunapoadhimisha ibada hii takatifu, tuwe tunaichukulia kama ni ya mwanzo na ya mwisho. Tunaipatia heshima, tuna reflect mawazo yetu, miili yetu na nyoyo zetu zinakuwa ndani ya ibada. Tutamalizia na kuabudu sakramenti takatifu, kuabudu Kristo katika Ekaristia. Baada ya misa hii tutafunika picha zote, hata wameanza kufunika, tabernacle itaachwa ikiwa wazi, lakini Adoration Chapel itabaki na Eucharistia pale. Taka kwenda kuabudu unaweza enda pale. Kesho tunakumbushwa na njia ya msalaba, vikundi viwili. Kuna wale wataanza saa 6:30 hapa kanisani na wale wengine tutaanza kule nje saa 5 na saa 5:30. Tunaendelea kusoma. Nilikuwa naona ni vizuri breta hii cheseto thuribu hii thuribu tukitumia ikiwa na incense, tulisema kazi yetu ni kufundisha. Hebu nishikia hapa, hapa, kuja huku nionyesha watu. Ukishika hii thuribu na matumaini yetu ni kwamba moshi ukipaa juu unapaa pamoja na sala zetu. Tunapeperusha hii thuribu macheseto mara mbili mara tatu. Mara ngapi? Mara mbili mara tatu. Kwa nini? Tunakumbuka Mungu wetu alichukua ubinadamu wetu. Jesus is God, is human and is divine. Alafu mara tatu, kwa nini? Sababu ya Trinity. Nasema nini? Mara mbili ni aje? 1 2. Mara tatu? 1 2 1 2 1 2. Sio ni 6 times. Lakini unarusha mara ngapi? Mbili. Mara mbili? Mara ngapi? Mara tatu. Hata hawa mass servers wameona. Kwa tunafanya hivyo 1 2 1 2 1 2. Jesus is God and is also human, and he represents the Trinity. Si at least umesoma kitu. So tutaingia katika Hiki kipindi cha kuabudu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Tapiga magoti. Chukulie hiyo. Toe hii cha asubuhi.